Vikuu bila majibu. Ann Musungu, KTN News, Nairobi.
Ukiyatafakari hayo, naibu rais Rigathi Gachagua amefika mahakamani na kuwasilisha kesi ya kusitisha kujadiliwa kwa hoja ya kumbandua mamlakani. Gachagua amedai kuwa hoja iliyowasilishwa bungeni, kando na kuwa na msukumo wa kisiasa, imejaa uongo mwingi. Kufikia sasa kesi 10 zimewasilishwa kwenye mahakama tofauti kuhusiana na swala la kubanduliwa kwa Gachagua. Na kama anavyoarifu Daniel Kariuki, tayari mahakama imekataa kusitisha zoezi la kukusanya maoni ya umma kuhusu kuondolewa kwa Gachagua.
Imekuwa ni pilka pilka za hapa na pale kwa naibu rais Rigathi Gachagua na wandani wake wakiwemo mawakili kujaribu kuhakikisha kuwa safari yake ya kisiasa nchini haijakatizwa na kuhakikisha kuwa hoja iliyofikishwa bungeni kumbandua imeporomoka. Kufikia Alhamisi jioni, kesi 10 zilikuwa zimewasilishwa mahakamani kuhusiana na hoja hii. Naibu Rais Gachagua akiwa mmoja wa waliofikisha kesi mahakamani. Naibu Rais akiamua kuganda na mahakama angalau imuokoe kutoka kwa wapinzani wake. Kwenye kesi aliyofikisha mahakamani, Gachagua asema kuwa hoja mbele ya bunge ni msukumo wa kisiasa na fitina za kumkandamiza. Kulingana na kesi hiyo, Gachagua kupitia mawakili wake asema, nikinukuu, "Ninaamini kuwa hoja ya kuniondoa imekuwa na msukumo wa uongo, fitina, udanganyifu na siasa." Aendelea kusema haya yamefikishwa kwa wananchi ili kuwafikia njia isiyo ya kikatiba, kunipiga kisiasa ili kunikandamiza na kuhakikisha kuwa kazi yangu kama mtumishi wa umma wa muda mrefu imefikia ukingoni bila kupata nafasi tena. Mwisho wa nukuu. Naibu Rais pia amedai kuwa mwelekeo na mtiririko wa hoja hiyo una kasoro, haswa akitaja spika wa bunge Moses Wetangula na naibu wake Gladys Boss kuwa wameshaonesha nia yao na msimamo wao peupe na kuwa hawajaendeleza mjadala huo kwa njia ya haki wala hawa hawatakosa kuonyesha ubaguzi. Huku mikutano ya kupokea maoni ikitarajiwa Ijumaa, Gachagua amezamia hilo pia, ambapo amesema kuwa muda uliotolewa wa kutoa maoni kwa Wakenya hautoshi na kuwa hakutakuwa na faida tosha kwenye shughuli hiyo ya Ijumaa. Na sasa Gachagua ameomba mahakama kusimamisha bunge la kitaifa kujadili, kupitisha na kupeleka hoja hiyo kwenye seneti. Kesi ya Gachagua inajiri huku kesi zingine zikiwasilishwa mahakamani. Tayari kesi 8 zimewasilishwa mahakama za Nairobi, moja katika mahakama ya Nyeri na nyingine katika mahakama ya Nyahururu. Je, mahakama itamuokoa naibu rais Gachagua? Wakati haya yakijiri, mahakama Nairobi imedinda kusitisha zoezi la ukusanyaji wa maoni ya umma kuhusu kumng'atua naibu rais mahakamani kwenye zoezi litakaloendelea Ijumaa. Jaji Bahati Mwamuye amesema kuwa kesi hiyo itatajwa Jumatano wiki ijayo, ambapo atatoa mwelekeo. Kesi hii ilikuwa imefikishwa mahakamani na Mkenya Victor Okoth ambaye alitaka mahakama itoe amri kusitisha zoezi hili, akisema waliopanga hawakufuata mwelekeo unaofaa. Daniel Kariuki, KTN News.